Maneno kama mishale yake. Kwenye utakuwa uko Kariakoo utawale, kwenye utakuwa uko Balini utawale, kwenye utakuwa uko Dodoma utawale.
Hallelujah.
Baraka yako iko hapa. Jo, kwa maana nikwambia amwe nibakie na mama kuliko nibakie na baba. Mama anakuwa na huzuni, anakuwa na haja kuona batoto yake bafaulu. Nitakuonesha kitu tafanya. Unajua hakuna baraka wala hakuna maendeleo wala hakuna kupenya bila kufunguliwa macho ya kiroho. Unaweza kuona ndio ni kawaida, ni kawaida, lakini kwa hii maneno machache Roho Mtakatifu ataongeza vingine mroho yako. Lakini napenda na wewe wakusemee, huduma yako ipande, kazi yako ipande, na wewe ufanye jina mama na jina ya ulimwengu. Sasa wewe unaanza huduma hapa jana, haujafika hata Mwanza, unaanza kelele. Huyu mwenye anaenda Madubai, anaenda, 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 kisha wewe uko nafatana na mtu ambao alipanda. Niliwaambia watu Kinshasa, nikamwambia siku Mama Olangi atakuwa, jo tutaiwaka kazi ya Mama Olangi mwa nchi. Leo potopoto. Leo hakuna. Tunaanza kutafuta mama mshauri iko wapi? Hakuna. Mimi nakuya hapa, nakuya kuleta generation ya bajugu. Mama unisamee, nitakukula dakika 3 tu. Generation ya bajugu benye mama anaweza kutukiria baraka. Haiko batu yote. Sitaki batu yote. Mimi nataka wachungaji, watu ambao weko na maono, wanaona mbele. Wanaona, wanasema mama kama Mungu anamsaidia amupe tena miaka 50 mbele, lakini asinisahau, sauti yangu isisaulike kulisikio yake. Mama akibaki na miaka 60 combien na Swahili?
60.
60, hata anazeeka aye, lakini akisikia anasema haleluya, aseme ule ni Timotheo. Mimi nasema aongezewe.
Aongezewe
Jogisi niko natafuta kusema kama anaweza kuwa na santa mbele ya zaidi ya santa.
100.
Sasa huko wakati anazeeka, nikikuya pembeni anasikia sema hii harufu ni ya ule mkongomani.
Hallelujah.
Ile generation ni watu ambao wanaelewa, wanaona, wanagundua kenye kiko humu.
Kizazi
Wasimame pamoja na mimi. Mie nina pesa yangu ndani, nitaitoa, nitamletea mama anikirie. Mama yangu na kusi.
chukua. Mama njoo.
Mchunge kwa mijo naanza.
Subiri mimi nianze.
Amuyui. Mimi niko na beba vyangu.
Mimi nabeba ya kwangu.
Kuna pesa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia upako wa mafanikio ndani ya mchungaji huyu katika jina la Yesu. Naachilia upako wa huduma ndani ya mchungaji huyu kwa jina la Yesu. Kwa mikono yake viwete wakatembee, vipofu wakaone katika jina la Yesu Kristo. Ukampe kusafiri masafa, aende Marekani, aende Ulaya, aende Ujerumani, aende China, aende Dubai kwa Waarabu katika jina la Yesu Kristo. Kuza huduma yake iwe kubwa, awe baba wa watoto wengi. Baba, katika jina la Yesu kamwangalie. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mchungaji John Maina mikononi mwako Mungu, naachilie baraka, mafanikio na ushindi mkubwa katika maisha yake katika jina la Yesu. Huduma yake ikapanuke, ajulikane Mungu katika jina la Yesu. Kwa mikono yake viwete wakatembee Mungu, vipofu wakaone Mungu, mabubu wakaongee katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye juu, ukamwinue kiuchumi, ukamwinue kimafanikio, ukamwinue kimaendeleo katika jina la Yesu. Mpe afya njema, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mchungaji Stanley Inko mikononi mwako Bwana. Mungu uliye juu, angalia huduma, angalia tangu jana wake amekutumikia, namkabidhi kwako Mungu uliye juu, tenda miujiza, tenda ishara katika maisha yake Bwana. Mungu uliye juu, kilicho ndani yangu naachilia ndani yake Bwana wa majeshi, kwa mikono yake Mungu uliye juu, miujiza ya ajabu, ishara vikaonekane Mungu, vipofu wakaone, mabubu wakaongee Mungu, viwete wakatembee katika jina la Yesu. Watu wengi wakaokoke kupitia huduma yake. Nambariki kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu namweka mchungaji Manumbu mikononi mwako.
Jamani, usipoteze nafasi hii, usipoteze.
Kumbuke Mungu uliye juu mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, katika huduma yake mwinue awe juu siku zote Mungu, kwa mikono yake viwete ukatembee, miujiza, ishara na maajabu vikaonekane.
Yaani kama una uwezo wa kuyakinga hayo maneno, usipoteze. Njoo, maana mama achoki. Neno linalotoka mbali ni dawa.
Tenda muujiza siku zote katika maisha yake Mungu uliye juu, na mbariki. Angalia Mungu kazi ya mikono yake ukaibariki, awe bilionea katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, namweka mchungaji Masinga mikononi mwako, mbariki katika jina la Yesu Kristo. Mpe haja ya moyo wake, kile anachonia kikafanikiwe. Na mkabidhi kwako Mungu uliye juu. Mungu, huduma yake ikakue, iwe kubwa, iwe ya kimataifa kwa jina la Yesu. Na mwinua mbele zako Mungu uliye juu, ukakumbuke sadaka, mafungu ya kumi na kile anachokufanyia Baba, katika jina la Yesu mwinue kiuchumi, angalia biashara zake, vyanzo vya mapato yake, zidisha mara 100 katika jina la Yesu. Baba, namweka mchungaji Priska mikononi mwako, mbariki Mungu uliye juu katika huduma yake, mwinue mfalme wa ajabu, awe na kanisa kubwa kwa utukufu wako Mungu uliye juu, miujiza, ishara na maajabu vikaonekane, matendo makuu ya Mungu yakasikike katika kanisa lake. Na mkabidhi kwako Mungu uliye juu, mwinue kiuchumi, mpe kusafiri masafa na mbariki kwa jina la Yesu.
Haleluya. Wale sasa piga hatua.
Bwana Mungu, Mama Bishop Lucy namweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Wale ambao tulikuwa nao siku ya 5 kwa ajili ya madhabahu, shika kuya uguse madhabahu tena.
Mungu uliye juu, mpe kibali kwa Wamasai, mpe kibali ulimwenguni kote Mungu, katika jina la Yesu. Kila siku asikie habari njema. Na mbariki Mungu uliye juu, aingiapo atokapo, kwa mikono yake miujiza na mishara maajabu vikatendeke. Mungu awe msaada kwa wengi. Ulimpa moyo wa huruma Mungu uliye juu, awe mama wa watu wengi, ukakimbilie kwake, kwa maana Mungu kuna msaada unaoonekana. Huduma yake ikakue, akajulikane kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namweka mtumishi wako Elizabeth Undole, Mungu uliye juu katika huduma yake Mungu, katika jina la Yesu ukamwinue, ukamtetee, ukampiganie. Na mkabidhi kwako Mungu uliye juu. Angalia ishara na maajabu vikatendeke juu ya mikono yake, ukaonekane Bwana wa majeshi ukitenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo namweka mtumishi wako Bwana Asenga mikononi mwako katika jina la Yesu, ukamtumie kama chombo kiteule Mungu uliye juu kaonekane. Baba, katika jina la Yesu namweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu kabariki huduma alionayo, kazi yake Mungu ya mikono ikafanikiwe.
Okay.
Dr. Mganga, bariki kazi ya mikono yake, mwinue Mungu, mtetee, mpiganie. Na mbariki mchungaji Masinga katika jina la Yesu, kwa huduma yake uwe pamoja naye Mungu, kaikuze, kaipanue katika jina la Yesu. Miujiza, ishara na maajabu kikawe chakula cha watoto wa Mungu mahali pale. Na mbariki Mungu katika jina la Yesu. Namuinua mtumishi wako Amen. Namuinua mtumishi wako Bwana Thomas Malia katika jina la Yesu Kristo. Angalia uaminifu, angalia kujitoa kwake, angalia upendo wake kwako Mungu uliye juu, ukamwinua, ukamtetea, ukampigania. Mpe thawabu ya afya njema, mbariki, mlinde, mtetee katika jina la Yesu Kristo.
Jitoe, jiunganishe na mafuta haya, na usisahau Jumapili ni tamasha la mafuta ya upako, yatagawiwa bure, ya kuvunja nila, ya kuvunja roho za mauti.
Kwa mikono yake miujiza ikatendeke, wengi wakaokoke. Mungu uliye juu na awe baraka kwa wengi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nambariki William Mwakitalo.
Tamasha la mafuta ya upako.
Mungu ulimwokoa akiwa kijana. Mungu uliye juu, katika mapito mazito naomba uwe pamoja naye, mvushe katika kila jaribu kwa jina la Yesu. Kwa mikono yake Mungu uliye juu, watu wengi wakaokoke, watu wengi wakakujue. Kwa mikono yake watu wengi wakasimame wakapende uokovu. Baba, kwa mikono yake ishara na maajabu vikaonekane. Mungu, huduma yake ikakue ikapanuke kwa utukufu wako. Baba, katika jina la Yesu namweka mzee Harold mikononi mwako. Mungu, ukamtumie kama chombo kiteule kwa kazi yako Bwana. Tazama amekuwa baraka kwetu, naomba siku zote Mungu uliye juu aweze kubeba watu moyoni akatusaidie.
Kama ulipewa bahasha, njoo mbele nayo. Mungu akikusaidia
Mungu awe msaada kwa vijana wa mama na watoto na watu wazima katika jina la Yesu.
uyaweze kuyachukua hayo maneno anayoyatamka.
Kwa mikono yake Mungu wengi wakaokoke.
Beba maono, yatakuhifadhi miaka mingi.
Mungu uliye juu, kwa mikono yake wengi wakapone katika jina la Yesu. Mungu mkumbuka ameokoka na siku zote anakutegemea.
Maisha ni maneno.
Mungu simama pamoja naye katika huduma, katika kazi zake.
Una mtoto wako mzaliwa wa kwanza, unampenda.
Zidisha mara mia katika jina, huduma yake kakue.
Mama akamtamkia maneno hayo, yakawa urithi usiofutika.
Baba, katika jina la Yesu namweka dada Janet mikononi mwako. Mungu, kama mwinjilisti wa kimataifa mtetee, mfanye kupeleka injili masafa kwa jina la Yesu.
Maisha ni maneno, maisha ni maneno, maisha ni maneno.
Mungu uliye juu kamuinue kwa mikono yake, watu wengi wakapone, wenye mapepo wakafunguliwe, wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu.
Huyo mhubiri angejua Kiswahili, mafundisho aliyofundisha yako juu sana, ila
Baba, katika jina la Yesu Kristo nambariki mtumishi wako Haika katika jina la Yesu, mpe kibali katika huduma yake.
lugha tu inamsumbua. Amesema kwao mama Olangi alikufa, hakuwatamkia, lakini mama yupo hai akutamkie leo.
Mungu, tenda miujiza, tenda ishara katika jina la Yesu. Amen.
Ungeweza kujiunga tu ukasema ili neno lisiondoke.
Asante Yesu, asante Yesu. Amen. Jumapili ijayo tunaendelea na tamasha la maombezi.
Amen.
Jumapili ijayo ni tamasha la maombezi. Baba, katika jina la Yesu namweka Bwana Rogate Buhatwa mikononi mwako. Kama kiongozi wa mama, naomba mpe kibali kwa mama vijana, wa mama watu wazima, katika jina la Yesu. Kwa wasichana namweka mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu. Kwa mikono yake Bwana wa majeshi, miujiza, ishara na maajabu katendeke. Kwa ulimi wake wengi wakaokoke na wakapende kanisa. Baba, katika jina la Yesu, kwa ulimi wake wengi wakafarijike, wakafurahi kuwa pamoja naye. Mungu, namweka mikononi mwako aismaku ya kuvuta watu kwa utukufu wako, na mbariki. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Lakini Jumapili ijayo itakuwa ni maombi tu. Kwa hivyo naomba basi Jumapili ijayo tutagawa vitambaa. Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya kugawa vitambaa vilivyoombewa. Vitambaa hivi utatuma mikoani kwa wagonjwa, ndugu zako wenye shida, mtu anayefukuzwa kwenye nyumba, mtu ana matatizo na mume wake na mke wake, hapo atachukua hiki kitambaa uwatumie, kitakuwa ni dawa, maana kitakuwa na upako mkubwa wa uponyaji.
Amen. Yes.
Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu Kristo uwe pamoja na nasi siku hiyo ya Jumapili. Naamini kabisa utakuja, naamini kabisa ungependa maombi haya na wewe uwemo, na Mungu akubariki. Lakini kumbuka, hata kama umepita kwenye shida, kwenye misukosuko, kwenye matatizo, mkumbuke yule Samsoni alisema nywele zangu zitaota tena. Naomba na wewe ondoka na neno hili. Nyosha kidole juu, mwambie shetani, nywele zangu zitaota tena. Usifurahi e adui yangu, niangukapo mara saba nitainuka tena. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ndivyo alivyocheka Yesu alipozikwa. Wakasema yako wapi? So alisema angefufuka. Huyu si mtoto wa Mungu, yako wapi? Lakini Jumapili ilifika. Mwambie shetani, my Sunday is coming.
My Sunday is coming.
Jumapili yangu inakuja. Yaani kasirika kabisa, mwambie shetani, Jumapili yangu inakuja na nywele zangu zitaota tena.
Yes.
Hata nikipita kwenye shida, hata nikipita kwenye mateso, bado my Sunday is coming.
Yes.
Umenifanyia fitina, umenifanyia vurugu, umeniharibia mambo yangu, lakini nakwambia Jumapili yangu inakuja.
Yes.
Naomba weka mikono yako miwili kifuani. Tunapofunga ibada hii, Mungu aweze kuwa pamoja nawe. Mungu aweze kukutangulia katika kila jambo. Mungu akaonekane kwa jicho la pili la kiroho. Usizoee kuona Mungu tu wa.